Ebana, Harmonize ameweza kutimiza ahadi ambayo alikuwa ametupromise ili itakapotimia mida fulani hivi ya saa 4 kasoro kwamba ata drop the hit song, na amefanya hivyo, ametudondoshea hashtag ile ngoma ambayo kiukweli ilikuwa inasubiriwa sana na watu wengi, wala hata sio ngoma ya mbali, tunaizungumzia hashtag MANG'DAKIWE REMIX, ambako ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanywa na DJ Obza, lakini yeye akaja Harmonize ndani yake. So is MANG'DAKIWE REMIX, ambako alifunguka katika Instagram page yake ambako locations zilikuwa zinasoma Konde Gang Headquarters, akasema leo atakuwa mwalimu bana na atatufundisha somo linalohusiana na mapiano. Akasema kwa tarehe ya leo, na alikuwa ametupromise kwamba Ijumaa ataachia kitu fulani hivi, atatupeleka kwenye mziki, uhalisia wa mziki na uhalisia wa mapiano. Akasema yeye ndiye atakuwa mwalimu, unaona, kwa sababu anao PhD holder ya mapiano. E bana, Harmonize amekuja tena na hit song na watu wanafurahi kwa sababu kiukweli inabidi penye ukweli tuzungumze kwamba he's back na anakuja anafanya vizuri, lakini hatujui cha kuzungumza nini kwa sababu Harmonize tunajua kuna wale ambao wamefanya Bongo Flava ikaonekana kweli ni Bongo Flava, wakaitoa sehemu moja mpaka ikaanza kupiga internationally, ingawa bado hatujafanikiwa sana, lakini Harmonize naye amekuja na hii style ambayo anakuja nayo, alisema kwanza anataka kuturudisha club, ndivyo ambavyo alizungumza, lakini pia akazidi kutuahidi na kutueleza ya kwamba licha ya kwamba yeye anataka aturudishe tena club katika nyimbo zake nyingi ambazo atatoa na zitakazokuwa kwenye albamu yake ya The High School Music Album, lakini bado akatupromise kwamba atatoa hiti tatu tu, ambazo hizo hiti tatu song ambazo atazitoa ni kabla ya kutoa albamu yake. Ameshatoa hashtag Sandakalawe hiti ya kwanza, amekuja na MANG'DAKIWE REMIX hiti ya pili. Sasa tunasubiri tuone, lakini always tunampongeza kwa sababu anazidi kujitahidi, anafanya vizuri. Hii ngoma ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana, na watu wakasema hili ngoma ni la balaa, kwa sababu kwanza anasema kabisa kwamba ni aje msela, unaona yeye huwa akishalewa hataki agasiwe. Kwa hiyo hii ngoma itakuwa inapigwa sana club na watu wataipenda sana kwa sababu amekopi uhalisia wa maisha ya watu fulani, amegusa jamii ya watu fulani. Kwenye hashtag Sandakalawe aligusa jamii ya watu wote, kwamba watoto, watu wazima, yani whatever, anasikiliza hashtag Sandakalawe. Lakini tukija kwa MANG'DAKIWE REMIX, hii hapa amegusa kwa jamii ya wale watu ambao wanapenda mitungi, kuruka mitungi nini weekend sana, hata siku normal tu zile za kawaida, lakini amegusa pande zote, unaona. Lakini hatukuishia hapo, Harmonize pia akajitahidi akaendelea kutuonyesha kabisa ya kwamba yani though kwamba amejitahidi, amefanyia it's a remix, okay, ameweza kuiachia, ametoa, na lilipokuwa na dakika 11 ilikuwa ina likes 100,000, unaona, tunaweza tukasema ilikuwa ina likes nyingi by the way, alafu ilikuwa ina viewers 8K viewers, na hapo katika 100,000 sio 100,000, ilikuwa ina viewers 1,000 na kitu na 600 na, lakini dislike kama kawaida 53, comment za kutosha, comments zilikuwa almost 600 na kadri ambavyo dakika zinasogea, yani hata sio masaa, dakika kama ilikuwa ndani ya dakika 11 ina viewers 8,000 na zaidi, wanakimbilia 9,000 mpaka sasa hivi, basi itakuwa iko mbali mbali sana, na namna ambavyo masaa ama dakika ama second zinasogea ndivyo ambavyo watu wanazidi kutazama na kutazama na kutazama. Lakini katika kitu ambacho watu hawakifahamu katika ngoma nyingi sana ambazo unakuta viewers wamepanda, likes hawajapanda, ni kwamba katika viewers you can watch even 100 times. Unavyo watch vile viewers wanazidi kuongezeka, lakini katika likes huwezi uka like 100 times, kwa sababu utakapo like ukija ukibonyeza tena ku like ina maana ume dislike, so ama umeondoa ile like, yani ni vitu kama hivyo, kwa hiyo haitawezekana. So tunatakiwa tuelewe kabisa kwamba hii ngoma ina uwezo wa kufikisha viewers wengi sana kuliko hata likes na comments, kwa sababu kuna mwingine anasikiliza tu kwa sababu amependa, lakini hana ile hulka ya kulike wala kucomment. Harmonize ameweza kuachia hiyo ngoma yake hashtag MANG'DAKIWE REMIX, ambako yuko DJ Zoba za Tembo kama Tembo ambaye ni Harmonize na Leon Lee, unaona. Na amesema kabisa kwamba atakapotoa ngoma kuna watu ambao watashusha window zao, na kiukweli tumeona, alisema yeye ni fundi, huwezi kazi ya mapiano teacher, amefundishwa kuona yeye anakuja anatufundisha. Kwa hiyo tuko darasani. E bana, tumeona namna ambavyo watu wanazidi kujitahidi katika industry.
Wanajitahidi sana wasanii, wanakuza vitu vingi sana, unaona watu wanakuza sana, wanakuza sana na wanatamani kuhakikisha kabisa kwamba wanapeleka song hizi zinakuwa internationally. E bana, watu wanasema kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye anaweza katupeleka mbali sana, anahitajika ulinzi, lakini pia imani yetu, na tuendelee kumkubali na tuamini kabisa ya kwamba kila msanii kuna kitu ambacho amekijia, yani ana karma yake katika industry, na ndivyo ambavyo watu wengi huwa wanazungumza. Not only today, sio jana wala vipi. Hichi ni kitu ambacho huwa kinazungumzwa leo, jana, kesho na kesho kutwa, kwamba kila msanii basi ana ile namna yake ambayo anakuja kwenye industry. E bana, ngoma inasema hivi, ni aje msela, unaona eh? Yani huwa akilewa hapendi kugasiwa, unajua zile. Yes, akasema kabisa kwamba kwanza akishalewaga miguu yake huwa haijui kubalance na hajui kwenda slow, so yuko sorry kama amemkanyaga, unaona eh? If I did wrong, unaona eh, nimekukanyaga, so I'm sorry, lakini huwa mimi nikishakuwa tungi huwa sipendi kugasiwa. Ndio maana halisi katika hii ngoma ndani yake, wala hata hajatumia hata mashairi mengi. Yani by the way ni hiyo tu, ni aje msela, unaona eh? Kama nimekukanyaga I'm sorry, si unajua zile miguu yangu huwa haibalance tayari, nikishakuwa tungi anakuwa anayumba, unajua eh, anakuwa anayumba anayumba anayumba, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye yuko sorry bana kama amekukanyaga, lakini alikuwa hajakusudia. Alafu yeye akishakuwa yuko tungi hapendi zile kumaindiwa maindiwa kwamba umenikanyaga una mind, kwa sababu mtafuana, na tunafahamu kabisa kwamba shauri ya hivyo vitu bwana huwa mnaweza mkapelekana mbali. By the way, hajazungumza sana wala katika hiyo ngoma ina mashairi sana, yani amefanya mapiano kama mapiano inavyohitaji kuwa, kwa sababu hata ukiangalia katika hizi ngoma kule kwenye source ya hizi ngoma ambako ni South Africa, utaona kabisa kwamba huwa wanatoa hata amapiano, lakini wanaiweka in form of kwaito. Kwaito tunazifahamu wengi sana, so akiweka ile in form of dancing unakuta watu wana dancing sana, labda tu utakuta kama ni vimashairi basi labda ni vimashairi mstari mmoja, yani the whole song unaweza ukahesabu ukakuta ni labda vesi moja yenye mashairi, labda mashairi hata hayafiki hata 20, yani vifupi vifupi tu afu imeisha. Lakini sasa kwa namna ambavyo tumeona hivyo ambavyo ameweza kufanya Harmonize, amejitahidi, ameweza kutengeneza ngoma fulani hivi very simple, clear, iko understandable na watu wanaweza wakaimba wakaielewa zaidi, na watu wataipenda kwa sababu ni ngoma ya club, unaona ni ngoma ya kubang, watu wanabang, lakini pia amegusa jamii ya watu fulani ambao watu hao hao ndio watu ambao wanapenda sana, wanasupport sana na wanaenjoy sana katika industry, katika mziki ambao msanii atautoa kuhakikisha kwamba anawafanya watu wa bang up to the morning. Mimi ni Tetino wako Niana, hakikisha ya kwamba umepitia hili darasa ambalo Harmonize alitupromise long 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 time. Tusahau tu siku ya leo nampata congratulations za kuweza kufikisha viewers ama stream 508,000 katika #Sandakalawe kwenye Boomplay app. Bye bye.